Ndugu zangu, Wizara ya Nishati, hasa TANESCO, lazima taifa hili tuligawanye kulingana na nini tunakitafuta. Imesemwa hapa, una nini? Tanga tuna nini? Tanga ni mkoa wa viwanda, lazima tuupe kipaumbele hasa kwenye umeme. Bila umeme hatuwezi. Kwa hiyo naomba turejee kwenye majibu yetu ya mwanzo, lakini tuchukue hatua. Tutafungua bandari ya Tanga, tutatengeneza reli ya kisasa. Bila umeme sisi wenye viwanda mtakuwa mmetuumiza. Tutambue jitihada za Mheshimiwa Rais wetu, na sisi kwenye viti vyetu tuchukue hatua ili tuweze kuondoa changamoto kubwa tuliyonayo wenye viwanda ya umeme ndani ya mkoa wa Tanga. Kwenye mkutano wetu uliopita, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, tulisema tunataka kulirejesha jiji la Tanga kama lilivyokuwa awali, ni jiji la viwanda. Jiji la viwanda na mkoa wa viwanda. Nikupongeze sana kwa kiwanda kinachokuja cha kuchakata mihogo. Hicho ndicho tunachokitafuta. Hatuwezi kufanikiwa bila muundombinu mmoja tu, nao ni umeme, wala sio kitu kingine. Kwa hili naomba sana sana tusimamie tu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshafanya kwa upande wake, sio kwamba hajafanya, amefanya sana. Bwawa la Mwalimu Nyerere saizi ni zaidi ya 80% na linakwenda kukamilika. Lazima sisi tuchukue hatua. Tukishagawanya nchi yetu katika jiografia ya kiviwanda, tutahudumia na tutakuwa na vipaumbele halisi, nini kinahitajika kwenye mikoa hiyo ya kiviwanda. Hili nilitamani nami niongeze sauti yangu pale ulikomrejesha yule ndugu yetu na akakosa majibu. Kwa hiyo niombe sana hilo lifanyike, lakini naomba nichukue dhamana kama waziri mwenye sekta ya viwanda. Nakiri tumefanya vikao vingi vya kutosha na Mheshimiwa Waziri wa Nishati juu ya changamoto ya umeme ndani ya Tanga yetu. Nina uhakika hatuna muda mrefu mpaka Januari 2024 changamoto hii itakuwa ni historia. Nimeanza kwa kumkumbusha yule mtendaji kwa sababu najua kipi kilichopo na kipi kinafanyika. Tunakwenda kuhitimisha kwa subira yenu ndugu zangu, mpaka Januari 2024 tutakuwa na umeme wa uhakika ndani ya Tanga yetu na tufanye kazi yetu sawa sawa.
Mimi kwanza ni shukurani, kuwashukuru kwanza, kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake mahiri na madhubuti kwa nchi yetu, lakini tatu kuwashukuru Wanatanga wote, wadau wote, watu wote hawa ambao wamekuja. Mheshimiwa Waziri, ulikuwa na wasiwasi ukasema session hii ya jioni tutapata kweli watu na mvua hii? Manake mvua imenyesha nyesha hapa, lakini kama unavyoona capacity karibu ile ile. Jana tulikuwa na 100% participation na hata sasa unaona watu wana participate, hakuna anayesinzia. Kwa hiyo niwashukuru watu wote ambao mmeacha shughuli zenu, wengine wamesafiri kutoka mbali sehemu mbalimbali. Lakini pili, nchi jirani Burundi, Rwanda, Zambia, Congo DR, Uganda walikuwa hapa. Ndugu zangu wa kutoka Burundi naona bado yupo, lakini ndugu zangu kutoka Rwanda wametunga mkono, wamekuja. Hii ni kitu kikubwa sana. Tumeichukua Tanga, tumeipeleka duniani, na tumeichukua dunia, tumeileta Tanga. Jana mabalozi wetu wa nchi wanaoiwakilisha nchi yetu kwenye nchi mbalimbali wameweza kufanya mawasilisho yao na waliweza kuunganisha. Particularly balozi wa United Arab Emirates, balozi wa India, lakini pia kulikuwa na balozi kutoka Congo DR, wa Uingereza na China. Vitu vikubwa Mheshimiwa Waziri vinakwenda kufanyika. Niwaombe tu haya ambayo tumeyasema na kuyapata hapa, twendeni sasa tukayaweke into action. Twendeni tukayaweke kwenye utekelezaji. Na mimi kama captain wa meli hii nitahakikisha kwamba meli hii inafika inapotakiwa kufika. Na tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja, tusikubali vizabizabina wakaingia miongoni mwetu wakatufarakanisha. Mheshimiwa Waziri, panaposhikamana watu hakuna adui anaweza kupita katikati yao. Ndugu yangu wa TANESCO, mimi nina imani kubwa sana na ninyi, Tusaidie end of January kitu tu tumemaliza, ili viwanda vyetu visiwe vinalalamika. Kiko kiwanda hapa kinaitwa PPTL, Pepe. Pepe wapo eh? Capacity ya Pepe ni kuajiri watu 700 mpaka 1000. Lakini kutokana na changamoto za umeme wanaishia kuajiri watu 300. Na ni beneficiary wa Tanga hapa wana benefit, lakini pia na mikoa jirani watu nao pia wanakuja kuomba ajira hapa. Kwa hiyo itazameni Tanga kwa jicho la kipekee. Itazameni Tanga kwa jicho maksusi. Hilo ndio ombi langu kwa watu wa TANESCO.
Mkoa wa Tanga ulikuwa na changamoto nyingine ya kuzidiwa kwa miundombinu. Laini ya kutoka Ubungo, Mlandizi, Chalinze kuja Segera ni laini ya muda mrefu, na uwezo wake sasa hivi kutokana na mahitaji ya umeme kuongezeka, uwezo wake ni megawati 80 kutoka hapa Segera kuja huku, na megawati 80, demand ya Tanga sasa hivi imefika karibu megawati 110. Kwa hiyo pale kile kituo cha Pangani kama hakifanyi kazi, kwa maana labda mabwawa yake yanakuwa yamepungua maji, Tanga wanapata changamoto kubwa ya umeme kuwa mdogo. Sasa hili tunaliaddress vipi? Kipande cha Ubungo, Mlandizi kuja Chalinze, tayari taratibu zilifanyika za kuweza kufanya reconductoring kwa maana ya ku-upgrade, kuongeza capacity. Kipande cha kuanzia Segera, kuanzia Chalinze kuja Segera mpaka Hale, hiki kilihitaji, kwa sababu ili kiweze kufanyiwa kazi ni lazima kiwe dead. Sasa kama hatuna uzalishaji Pangani Hale, na hiyo kazi huwezi ukaifanya bila kupata namna ya Tanga kuweza kupata umeme. Sasa kuna hii njia ya kutoka Arusha Same kuja Segera. Tuna kazi pale ilikuwa inaendelea katika kituo kile cha 400 cha Lemuguru, kilipata changamoto, hakikuweza kumalizika kwa wakati kutokana na masuala ya kimkataba, lakini sasa hivi kimeanza, kinaendelea na kiko kwenye hatua za mwisho, na tunaamini kabisa tutakapoweza kupata umeme, kituo kile kitakapokamilika, ina maana ili Tanga aweze kupata umeme kutoka Arusha, kile kituo cha Arusha pale Njiro kilikuwa kimezidiwa. Kwa hiyo baadhi ya mzigo utahamia kwenye kituo cha Lemuguru, na nafasi ya Njiro pale itawezesha sasa Tanga kuweza kupata umeme kutokea Arusha. Sasa tutakapopata umeme kutoka Arusha, inatupa nafasi sasa ya kufanya ile kazi ya kubadilisha zile nyaya. Kwa hiyo itakuwa dead, na hiyo kazi tunategemea ikishakamilika, basi mkoa wa Tanga utakuwa na alternative. Unaweza kupata umeme kutokea Ubungo, kwa sababu ukibadilisha ile conductor capacity inaongezeka kutoka megawati 80 mpaka megawati 160 uwezo wake. Kwa hiyo from there sasa Tanga niseme tu kwamba wawekezaji wasio na wasiwasi na hali ya upatikanaji umeme wa Tanga, waendelee kuwekeza kwa sababu miundombinu hii inaendelea kuimarika na itaweza kutosheleza mahitaji kwa kiasi cha kutosha.